Lakini Diamond kwenye press ambayo aliifanya akaongea kwamba ukiona msanii namlipisha ujue kuna namna ameni disrespect.
Yeah.
Ni wapi ambapo labda Rayvanny mliwahi kupishana na Diamond mpaka ikatafsiriwa vile? Kwa sababu hata watu wengi walikuwa pengine ni wewe, kwa sababu kwa Mbosso imekuwa tofauti, kwa Lavalava imekuwa tofauti, na msanii wa hivi karibuni ambaye alitoka kwenye lebo ulikuwa ni wewe.
Kwa kumbukumbu zangu mimi sikumbuki kama nishawahi kumdisrespect Simba. Nadhani hata yeye ukimwambia sidhani kama atakumbuka. Ila sijui, labda yeye ndio na majibu sahihi ya kusema kwa nini aliongea hivyo. Ingawa mimi najuaga kuna kauli zingine zinakuaga general lakini inakuwa inamlenga mtu mmoja. Wasafi sijatoka peke yangu. Unaweza kushangaa kauli ilikuwa inihusu labda.
Yeah.
Umeelewa sijui?
Yeah.
Lakini pia inaweza ikawa inanihusu mimi sijui, lakini mimi katika kumbukumbu zangu sikumbuki kama nishawahi disrespect Simba. Na I don't think kama ninaweza nikafanya mazingira yoyote ya kumdisrespect.